الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجليل وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walionitangulia katika uzungumzaji ni wasomi watatu, na walioyazungumza ni mambo ambayo mazito muhimu katika nyakati zetu tulizokuwa nazo. Mimi nizungumze machache tu kwa sababu ya msingi yamekwisha zungumzwa. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema, wama arsalna min nabiyyin illa liyuta'a biidhni la. Hakuna mtume yoyote ambaye tumemleta katika maisha haya ya dunia isipokuwa tulitaka tuliowapelekea wamtii mtume huyo. Tuliwataka watakaomsikiliza mtume huyo wafanye nini? Wamtii. Nimeeleweka bado hapo? Na utamtii baada ya kumpenda. Viumbe ambavyo leo tunaviita non-living things, viumbe ambavyo havina uhai, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam vina uhai. Al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri katika burda yake amesema, jaat li da'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqim bila qadam. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia yule bedui, we bedui silimu. Bedui akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, mimi siwezi kusilimu mpaka unionyeshe ishara itakayonifanya nisilimu. Mtume akamwambia yule bedui, umeuona ule mti? Nenda kauambie Muhammad anakuita. Sallallahu alaihi Muhammad. Kauambie ule mti Muhammad anakuita. Yule bedui kamtazama Mtume sasa, haya, ngoja nikafanya. Kaenda mpaka kwenye ule mti akauambia ule mti tena kwa istihzai tu kwamba ngoja nifanye nione. We mti, Muhammad anakuita. Bedui akauona ule mti unatoka mahala ulipo, bijudhuriha wa adrajiha, unatoka ule mti na mizizi yake, unajikokota, unajinyofoa, unaenda. Tamshi ilaihi ala saqim bila qadami. Sallu ala al-habib Muhammad. Unaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na saqi yake na muundi wake na shina lake, bila qadami. Ulipofika kwa Mtume, Mtume akamwambia yule bedui, haya, mimi nitakuambia sasa urudi ulipotoka. We mtu we, nakwambia rudi ulipotoka. Mti ukarejea ulipotoka.
Wasomi wakasema, kwa nini mti ulitoka mahala ulipo ukaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa nini ulipoambiwa urudi ukarudi? Liannaha ahabbat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ule mti ulimpenda Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndio maana wasemaji kuhusiana na haqiqatul hub wakasema, ta'sil ilaha wa anta tudhihiru hubba hadha la amri fil qiyas badi'un law kana hubbuka sadiqan la ata'ta innal muhibba liman yuhibbu muti'u illa liyuta'a biidhnillah. Hatumleti mtume kwenu isipokuwa tunachotaka kutoka kwenu ni kumtii huyo mtume tunayekuleteeni. Na sisi tumepata bahati ya kuletewa ashraful khalq, kiumbe bora, Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kuna mtu mmoja anatambulika kwa jina la Ar-Rabi'i ibn Khuthaim. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud. Al-Abadila, hawa Abadila walikuwa watatu maarufu. Alikuwa Abdullah ibn Umar ambaye alikuwa akitambulika bishadaid, kwa misimamo mikali, na alikuwepo Abdullah ibn Abbas ambaye alikuwa anatambulika kwa nini? Kwa kuwepesisha at-taysiri fil fatwa wat-tabshiri fi da'wa. Yeye alikuwa mambo yake laini laini, softi softi. Ndio maana ukiangalia katika historia utakuta Abdullah ibn Umar yeye kwa mtazamo wake, ukimshika mke wako udhu huna. Abdullah ibn Umar. Lakini Abdullah ibn Abbas anakwambia ukimshika mkeo udhu bado unao. Inna Allaha hayyun karimun yukanni amma shaa bima shaa. Sallu ala al-habib Muhammad. Abdullah ibn Umar alikuwa hapendi kubeba watoto wadogo, anasema sitaki kuangukiwa na chochote katika najis, na kipindi kile kulikuwa hakuna pampers. Lakini Abdullah ibn Abbas alikuwa anasema hiya rayahin na shamuha, mikojo ya watoto ni manukato tunayanusa. Sallallahu alaihi Muhammad. Hao masahaba wa Mtume Muhammad. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anatambulika bi shawadh. Katika jumla yaliyokuja katika riwaya, Abdullah ibn Mas'ud anasema almuawidhatani laisata min alquran, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas sio katika Quran. Lakini tumemsikia yoyote katika masahaba alisema Abdullah ibn Mas'ud ni kafir, Abdullah ibn Mas'ud ni mubtadia? Tuliwasikia katika masahaba au tabi'in? Hatujawasikia. Lakini alisema almuawidhatani laisata mina alquran. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ahabba an yaqra alqur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra'ahu ala qira'ati nani? Abdullah ibn Mas'ud. Ukitaka kuisoma Qur'ani kama inavyotakiwa, soma kama anavyosoma Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo huyu Ar-Rabi' ibn Khuthaim alikuwa ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud, na alikuwa akifika kwa Abdullah ibn Mas'ud anamkaribisha, anawaambia wanafunzi wake, mpeni nafasi hiyo, mpeni njia. Anapita, alafu anamwambia lau raaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ahabbak, wewe Ar-Rabi' ibn Khuthaim, laiti angelikuona wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam angelikupenda. Amina, wewe Mtume angetuona angetupenda jamani. Mimi na wewe tunavyojijua na mauzauza yetu ambayo la yaalamuha illa Allah, hakuna anayejua isipokuwa mwenye Mtume. Angetupenda si? Angetupenda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na alikuwa akimuona anasema wabashiril mukhbitin, kuonyesha mapenzi yake na kutambua kwake sifa ya unyenyekevu aliyokuwa nayo Ar-Rabi' ibn Khuthaym. Huyu alikuwa anapenda sana qiyamul layl. Angalia mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na heshima yake. Alikuwa anaswali sana qiyamul layl mpaka akakonda kwa sababu ya kuswali qiyamul layl. Siku moja binti yake akamfuata akamuuliza, man ashraf khalqillah, baba yangu ni yupi kiumbe bora katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala?
Ar-Rabi' ibn Khuthaim akamjibu binti yake, Rasulullah Muhammad, kiumbe bora ni Mtume Muhammad. Binti akamwambia baba yake, kwa heshima ya kiumbe bora ninakuomba baba yangu leo usiku usiswali qiyamul laili, lala. Mwamba Ar-Rabi' ibn Khuthaim akatazama juu na kunyanyua mikono akamwambia, ya Rab, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, anta ta'lamu anna sahara ahabbu ilayya minan nawm, kwamba mimi kusimama qiyamul laili ni jambo ninalolipenda kuliko kulala, lakini binti yangu amenitaka leo nisilale. Kwa kama mimi kweli ninamheshimu Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akaacha kisimamo cha usiku akafanya nini? Kulala. Anamuota Mtume Muhammad. Mtume anamwambia kuna binti anaitwa Maimuna, huyu binti yuko mahala fulani, huyu ni mkeo nimekupa. Sallu ala alhabibi Muhammad, sallu ala alhabibi Muhammad. Huyu ni mkeo nimekupa, mkeo huyu. Mtume akapotea, akashtuka Rabi' ibn Khuthaim. Kesho yake akaenda katika eneo aliloambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika pale akauliza, jamani, kuna binti mnayemfahamu anaitwa Maimuna? Akaambiwa, Maimuna binti mmoja anatusumbua hapa kila siku, wewe ndio unayemuulizia au Maimuna mwingine? Akasema anawasumbua kwa nini? Wakamwambia anatusumbua kila siku, ana maneno anayasema wakati sisi tumelala, anasema maneno hayaeleweki. Maneno gani? Anasema maneno haya, ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haramu. Sallu ala alhabibi Muhammad. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu, nashangaa kumshangaa mtu mwenye mapenzi ya kweli analalaje? Kullu naumin ala almuhibbi haramu. Asema haya sio maneno ya chizi, nipelekeni. Wakampeleka mpaka kwa Maimuna. Maimuna alikuwa anaswali, alafu nyuma yake kuna mbwa mwitu anawachunga kondoo wake. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Wewe umeona wapi mbwa mwitu anachunga kondoo? Umeona wapi? Yeye anaswali hana wasiwasi. Kondoo akitaka kwenda mbali, mbwa mwitu anamfuata, anafanya nini? Anamrudisha. Rabi ibn Khuthaim akashtuka, sema huyu sio binti wa kawaida. Akamsubiria mpaka amalize kuswali. Baada ya kumaliza kuswali akamsalimia, assalamu alaik ya Maimuna, amani iwe na wewe ewe Maimuna. Maimuna akaitikia, wa alaika salamu ya Rabi', na amani iwe na wewe ewe Rabi'. Rabi' akashtuka akamuuliza Maimuna, wewe Maimuna, umelijuaje jina langu na wewe hujawahi kuonana na mimi toka nizaliwe, ndiyo kwanza leo naonana na wewe, umejuaje jina langu? Maimuna akamwambia, inna alladhi akhbaraka annani zawjatuka qad akhbarani annaka Rabi'. Sallu ala alhabib Muhammad. Aliyekueleza kuwa mimi naitwa Maimuna ndiye aliyenieleza kuwa wewe unaitwa Rabi'. Sallu ala alhabibi Muhammad, sallu ala alhabibi Muhammad. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Ar-Rabi kwa furaha akajikuta anataka kumkumbatia Maimuna, ananyosha mikono kutaka kumkumbatia mke wake aliyepewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maimuna akamwambia, mahlan ya Rabi', Rabi, taratibu, usiwe na papara, umeniona tu unataka moto kupeleka. Hapana, taratibu. Sallallahu alaihi Muhammad. Mtume amekueleza kuwa mimi ni mke wako, lakini mimi mkeo peponi, so duniani. Sallallahu alaihi Muhammad. Mimi ni mke wako wapi? Peponi. Akamwambia nisomee chochote katika Qur'an. Arabia akamsomea Maimuna, inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban fakharrat mayita. Yule mwanamama akaanguka hali ya kuwa amekufa. Rabii kachanganyikiwa, huyu binti hapumui, anakaa yupo katika hali ya mshangao. Anaona wakina mama wanajitokeza, wanakuja wanambeba yule Maimuna.
Rabia akawauliza, nyie vipi? Akasema we si Rabia? Akasema mimi ndio Rabia. Sema huyu alikuwa na dua akiiomba kwa kusema Allahumma la tumitni illa baina yaday Rabia, Mwenyezi Mungu usichukue roho yangu isipokuwa uichukue nikiwa mbele ya Rabia. Tulipokuona umefika, faqad alimna anna Allah qad istajaba duaaha, hapo tulitambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala dua yake amefanya nini? Ameipokea. Ar-Rabi' ibn Khuthaim kwa heshima yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha qiyamul laili kwa ajili ya kumheshimu Mtume Muhammad. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Maqaman mahmuda ipo kwenye qiyamul laili, Sheikh. Kama una qiyamul laili. Siku moja Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah aliulizwa, mbona watu ambao wanaswali qiyamul laili wana nuru? Al-Hasan Al-Basri akasema liannahum khalau birrahman faalbasahum min nuri. Hao waliamua kukaa faragha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawavisha nuru yake. Sallu ala nabi Muhammad. Lakini qiyamul laili, inna nashi'atal laili wa aqwamu qila, nashi'atal laili hiya ashaddu wat'a. Ukiwa una qiyamul laili unaweza ukazungumza jambo mbele ya mtu unayezungumza naye anakuona lakini hakuelewi. Hauna nini? Qiyamul laili. Kwa hiyo tujitathmini, wapenzi wa Mtume Muhammad. Rabi' ibn Khuthaim aliacha qiyamul laili kwa kumheshimu Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunaacha lipi la haram? Huyu aliacha la halali kwa heshima yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tunaacha lipi la haramu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio ujumbe wangu. Tunaacha lipi la haramu? Leo tuna maradhi mengi. Katika jumla ya maradhi tuliokuwa nayo, tuna maradhi ya roho mbaya. Maradhi ya nini? Shekhe, haya maradhi yatatuua haya. Unamkuta mtu kama hivi, niko na Sheikh Mapande hapa tunazungumza. Watu hao, sio kwamba mimi na Sheikh Mapande ndio ilivyo. Mfano, ukituangalia hivi alhamdulillah tunapendana. Tukipeana kisogo, anavyokumaliza, anakufinyanga finyanga. Hali hii tunayo Waislamu. Mtu anakupendea tena ukimpa mkono hivi na anaubusu kabisa. Busu la unafiki. Akitoka anakumaliza Sheikh. Anajifanya anajua ana chochote anachojua yuko. Huyo huyo alokuwa anakubusu. Sheikh Singa pale hadhara umemaliza Sheikh. Kumbe akitoka sallallahu alaihi Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaacha lipi la haramu? Tusafishe mioyo yetu. Sheikh Njati, nimeshangaa leo amezungumza hapa. Mimi namjua huyu mtu wa tiba, mtu wa mujarrabati. Lakini alhamdulillah leo kazungumza maneno mazuri sana. Leo kazungumza maneno mazuri, kaeleza maana ya tasawuf. Tasawuf ni kusafisha moyo. Tasawuf ni kusafisha nini? Bali tasawufu an tasfuwa bila kadharin wa tatba'a alqur'ana wal ilma wad-dina wa an tura khashi'an lillahi muktaiba ala dhunubika tula ad-dahri mahzuna. Hii ndo tasawufi. Hii ndo tasawufi. Sawa bwana. Kila mfanya jambo la maana, wanakujua mtu wa mujarabati. Haya. Mwenyezi Mungu akuwafikishe kazi zote zetu. Baada ya kuyasema haya, ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sahabat.